Kwa majina naitwa Mhandisi Suzana Lucas, ni mkuu wa kitengo cha matengenezo TANROADS Dar es Salaam. Jana mnamo majira ya saa 10:30 mvua nyingi zilinyesha sana, hususan katika daraja hili la kwetu la Mpiji, ambazo zilisababisha uharibifu kwa sababu mvua zilivyokuwa nyingi na maji kuwa mengi sana, maji yalikata uelekeo wake wa awali na badala ya kupita kwenye njia zile zilizokusudiwa kwenye midomo yakapita pembeni kwenye kingo za barabara au abutment, na alipopita pembeni kwenye kingo za barabara zikasababisha lile tuta lililoshikilia barabara likanywa maji likabomoka na kusababisha shimo katikati ya barabara. Lakini sisi kama TANROADS Dar es Salaam pamoja na meneja wetu wa Dar es Salaam Engineer Mkumbo, kuanzia tulipopata ile taarifa jana tulikuwepo hapa eneo la tukio, na kimsingi hapa tuna mkandarasi ambaye alikuwa anaendelea na kazi za matengenezo, anaendelea na kazi za protection huko chini kuimarisha kingo za hilo daraja. Kwa hiyo hata jana wakati tukio lile limetokea, mkandarasi alikuwepo. Kwa hiyo tulimtaski mkandarasi akaleta magari, na kuanzia ile jana tulijaza lile shimo kwa mawe na zege kama mnavyoona mpaka leo asubuhi. Na asubuhi leo majira ya saa 12 kasorobo basi tukafanikiwa kuziba kabisa lile shimo na kuruhusu barabara ipitike. Kwa kifupi, jana wakati tukio limetokea tulifunga barabara kwa muda kwa sababu hapakuwa salama tena kwa sababu ya lile shimo, lakini kwa jitihada ambazo tumezifanya usiku wote kwa kujaza mawe pamoja na hilo zege, kama sasa hivi mnavyoona tayari pale ya barabara tumeruhusu kupita kuanzia leo asubuhi. Kwa hiyo sasa hivi mawasiliano yamerudi kama mnavyoona, wanaotoka Dar es Salaam na wanaotoka Coast wanaendelea kupita. Kwa hiki tulichofanya jana ni kwamba hakika barabara imerejea katika hali yake ya kawaida, isipokuwa tu tulifunga hapa kwa ajili ya kuacha zege ikomae kidogo, lakini kwa masaa yasiyopungua 24 tukiendelea kufanya curing na kwa kuimarisha, kwa sababu tulitumia ile simenti ambayo ina machua haraka. Kwa hiyo tunategemea ndani ya masaa yasiyopungua 24 tutafungua sasa leni zote mbili zitumike, lakini for meanwhile kwa sasa hivi tunatumia lane moja. Kwa hiyo wanapita, barabara inapitika kama hivyo, wanapita kwa kupokezana. Wito wangu kwa watumiaji wa barabara wawe na amani. Barabara iko salama kwa sasa hivi kama mnavyoona, barabara iko salama na inapitika, na tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha zaidi hata kule chini kama mtavyoona sasa hivi mkandarasi anaendelea bado na kazi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimarisha kule chini kingo za barabara na kingo za daraja na miundombinu yote ya daraja ili barabara iendelee kuwa salama na watumiaji watumie tu kwa amani. Kwa namna pekee kabisa nipende kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anazofanya. Napenda kumpongeza sana. Kwa mfano kama sasa hivi wakati huu wa El Nino, nchi imekumbwa na mafuriko sehemu mbalimbali tofauti, wote tunaona katika vyombo vya habari. Sio tu Dar es Salaam. Dar es Salaam pia tumekuwa ni wahanga sana wa mafuriko, lakini kwa sababu ya uwezeshaji wa serikali tunaopewa kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu, tumekuwa tukiweza kurejesha miundombinu ndani ya muda mfupi sana. Lakini kwa namna ya pekee pia nipende kumshukuru waziri wetu wa Wizara ya Ujenzi Mheshimiwa Bashungwa pamoja na Katibu Mkuu, lakini pia pamoja na mtendaji wetu mkuu kwa kutuwezesha na kuwa karibu na sisi hasa yanapotokea matukio kama haya. Tumekuwa tukipata msaada wa karibu sana na uwezeshaji ambao umetuwezesha kurudisha miundombinu ndani ya muda mfupi sana. Napenda kuwashukuru na kwa niaba ya meneja wa Dar es Salaam na timu nzima ya TANROADS Dar es Salaam ambao kwa kifupi leo tulikuwepo hapa usiku wote, basi tunapenda kuishukuru serikali yetu tukufu kwa kutusaidia, lakini pia kwa kutuwezesha. Tunakuwa tuna uwezo wa kurudisha miundombinu hii ndani ya muda mfupi, lakini ni kutokana na uwezeshaji mkubwa tunaopata kutoka serikalini na kupitia wakuu wetu wa taasisi pamoja na wizara.